Bwana Bambo huyu, bwana Bambo atanivunja mbavu zangu. Bambo huyu sio mchezo. Sawa Bambo, nitajie basi wasanii wako watatu ambao kwa mwaka 2026 Bongo Flava. Tunaanza na wa kiume Bambo, ambao naona wataenda kufanya vizuri. Watano, watatu nilikuwa nimekupunja kidogo. Watano.
Kwanza huyu dogo aliimba Moyo,
Kusilavu.
kama Kusilavu, kama atatulia basi atakwenda vizuri.
Wa pili?
Wa pili ni tuseme nani? Wa pili tumuone kwanza na huyu nani dogo Ibra huyu. Naona naye kama ana kitu kitu fulani hivi.
Chinga.
Chinga. Alafu watatu nahisi Harmonize naye ana fujo anazifanya. Wanne Rayvanny mwenyewe.
Chui huyo.
Alafu watano Diamond pia simweke katika namna fulani. Nimeanza na juu kama ya nimeanza na chini kaja juu.
Bwana noma. Umeanzia chini kuja juu.
Ndio maana yake.
Nimekuelewa hiyo calculator yako hiyo. Wasanii wa kike kwenye kiwanda cha Bongo Flava ambao una watabiria makubwa kwa mwaka huu 2026. Tuanzie chini kuja juu kama kawaida au tuanzie juu kuja chini? Wewe tu.
Hawa wasanii wa kike wako. Kwanza Zuchu mwenyewe usimweke pembeni.
Yes.
Lazima tuongee ukweli.
Kabisa.
Nandy pia naanzia juu.
Mtu wa mziki huyu, msishangae majina anavyoyatoa.
Hata huyu Yami naye akitulia yuko vizuri.
Yami.
Sarafina naye ana ubaya mkali sana huyo.
Fina, hatari.
Wa mwisho kuna yule sipendi mimi baba, sipendi nini nini nini, sipendi mimi mishoga, sipendi mimi ushawishi. Unamjua yule jamaa?
Anaitwa anaimba sitaki mara watu feki, sitaki
Sitaki marafiki. Yule ana sauti kaibadilisha fulani.
watu wanafiki, watu feki.
Yule naye yule ana kitu fulani anakuja nacho kwa sauti yake iko tofauti sana. Anaimba kidogo kama Angelique Kidjo kwa mbali ukimsikia.
Hatari sana.
Maana yako hatari, anatisha.
Anatisha sana.
Sema tu umenipa listi ndogo.
Lisi ndogo, ongezea kama wapo umewaacha wa kike.
Hata huyu nani huyu Ruby, Maua Sama.
Maua.
Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Wala msema kweli mpenzi wa Mungu.
Kabisa. Binti yako Gigi juzi alifunga ndoa, uliona ndoa yake bwana Gigy Money?
Mimi nataka ndoa yake safari idumu. Bwana kama hivyo. Unajua bwana maisha nayo yaende vizuri tu namna gani? Sije kuwa ndoa ya mkataba, aende tu ndoa vizuri. Hana matatizo, mpambanaji yule. Yeye mpambanaji. Anaongea live, anatumia jasho lake afanye vizuri. Mpambanaji. Kwa hiyo tu waelewane tu vizuri, waende wakae. Isije kuwa ndoa za mkataba.
Hutaki kusikia kabisa ndoa ya Gigi wewe mkataba?
Nataka Gigi kwanza akae pambane kwa sababu ni mwimbaji pia yule. Wakati mwingine anakosa utulivu kwa sababu hajapata tulizo la moyo.
Sure.
Kama likipata anajua atatoa tu nyimbo zingine kali.
Safi. Tumalize na haya maswali mawili bwana Bambo. Swala moja ni ili kuhusiana na wachekeshaji wa zamani. Hujaniambia bwana wachekeshaji wako bora. Unaweza ukawataja watano tu, wananitosha kwa leo.
Wasanii ambao kwa watano wa zamani kuna Mogo Mchungu, Kingwendu, Mtanga, Tini White, Masai Nyota Ndovu, sio Nyota Mbovu, sio umefika watano.
Bwana wametajwa haraka haraka, usishtuke.
Japokuwa hakuna ulisema kwamba vijana wa sasa wanawakimbia, wanawaletea mavimbo na nini. Mimi nitajie tu list ya watano ambao wago unawapa jicho lako kidogo. Wasanii wapya watano.
Haya mambo haya. Wasanii wa sasa ambao kidogo wanawapa jicho.
Wasanii wa comedian ambao wago unawapaga jicho lako watano tu wanatosha.
Kuna yule mshikaji ana rasta rasta yule nani yule?
Mr. Mwanya.
Ah, sio Mwanya. Nani yule mshikaji yule ana rasta rasta na ana act vipande vya wahenga vile.
Anaigizaje huyo?
Anaitwa sijui Black, sijui anaitwa sijui Black.
Mr. Black.
Nafikiri mnene hivi.
Bonge.
Ana kitopiki chake fulani cha wahenga kizuri. Alafu kuna Nanga yule ni mshikaji freshi.
Nanga.
Kuna Juma yule ambaye anapiga stand up comedy, Juma anaitwa Juma nani sijui.
Juma Jicho.
Anaitwa Juma Jicho. Wakati mwingine anajiita Diamond sijui.
Aiwa.
Yule jamaa yuko vizuri sana Juma. Yaani anajitahidi sana. Alafu yuko pia nani hapa msanii hapa ipo hapa ambaye anapiga piga hapa. Unajua wengi nawaona majina majina tu hivi kidogo, ndio kidogo anakuwa si pati pati.
Kabisa.
Lakini wapo wanaofanya fanya kidogo, lakini wengi wengine naona wa zamani, ila wadogo wadogo pia wa underground wapo.
Kuna mtu ananiambia usisahau kumuuliza Bambo kuhusiana na Memkwa ya Steve Mweusi. Umepata muda wa kuitazama na kuifuatilia?
Nimetazama, nimeiangalia. Ni kwamba ni idea tu ambazo mtu anafanya. Mama tu kwamba kudili na labda swala la shule na nini, lakini katika kuangalia kwangu kuna baadhi ya watu mle wanakuwa overact. Umenielewa eh? Overact kwa mfano kama mtu kaleta jeneza darasani sijui. Oh, si umeona jeneza eh? Mtu ulete jeneza darasani eti nisubiri kwamba eti subiri hapa tukimaliza kipindi ndio tunampelekea mtu hii jeneza. Kwa nini jeneza likakae darasani? Kikawaida yani kwamba umeelewa? Inakuwa overact yani kwamba katika ulimwengu hiyo hakuna, yani kwamba eti kwamba kwanza mtu hataki mwingine, kuna mwingine akipita katika ofisi wanazochonga chonga majeneza anapita mbio sana. Wako wanafumba macho hata kuangalia.
Wengine hawataki kuangalia kabisa.
Hasa leo hii wewe hata kama ni kazi unaliweka nje, shule hata kama shule unaliweka hata nje, why likaingia darasani afu mwalimu akupokee wewe? Hivi mwalimu wewe unamchukuaje yani? Ndo zile sanaa zinazoleta kufikirika. Unaona? Yani inazidisha too much yani. Kuna wengine nakuja yani imekuwa ni iko soft sana ambayo ya kawaida sana, haichekeshi bali na inashangaza.
Kwa hiyo Memkwa ya Steve Mweusi haichekeshi bali inashangaza tu watu.
Inashangaza. Inashangaza tu. Wewe ukanijia mimi na jeneza, hata kama kweli nyumbani wewe unafanya ofisi, una ofisi yako ya majeneza pale barabarani, eti unamletea mtu kaleta kwako jeneza, eti umtafute mteja, unamwambia niko liko nyumbani jeneza langu, jeneza lako je uchukue nyumbani?
Wezi.
Utawashangaza hata mtaa wote.
Yaani ukaleke jeneza nyumbani kwako aje kulifuata?
Wengine watakwambia kwanza unaleta uchulo nyumbani. Sasa pale unaleta uchulo darasani. Kwa hiyo unajua kuna vitu vingine unajaribu kufikiria. Ndio utunzi. Tulikuja kuipoteza sanaa hivi hivi kwa sababu ya watu walibuni. Anaonekana eti mtu anapaa. Wewe kutoka kuzaliwa umemwona mtu anapaa mbele yako? Hao ndo zile hadithi.
Hizo kodi nzito unatoa uncle.
Haiwezekani wewe ukamwona mtu anapaa. Ndio maana nasema watu wanatuarusha. Mtu anakuona mtaani, si huyu hapa alipaa kule. Inakuwa masiara. Ukaekti una vogue unakuta kule kwenye baskeli. Nasema kumbe ananidanganya, anavaa vaa kule anadanganya, aonesha pale. Hivi vitu vidogo vidogo hivi ndio vinakuja baadaye vinakuja kuua nani? Kuua sanaa. Huwezi kuona madhara yake leo. Lakini binadamu ana akili. Huwezi mimi kanidanganya eti hapo umekuja pale umeingia ukutani umepaa umetoka sijui na nini. Umekuja umerudi tena sha. Hapana rafiki yangu, hakuna uwezo huo. Ukipata uwezo huo usingekimbia vita mtu kwa kupaa. Lakini hakuna. Umeona? Utakuta hata kama kwenye vita huko Irani kwenyewe, si wanakufa hadi wachawi.
Hadi waganga wanakufa. Si wangepaa na ndege zao zile.
Kila kitu kinapotea.
Kwa hiyo vitu vya kufikirika vinakuwaga too much, yani ndio vinavyofanya watu wanakaa wanakuja, bora sasa tuwaangalie hata watu wa nani huko hatuwajui, wayayuke wao sasa. Kuliko tunawajua wanayayuka nini, tumemwona jana Buguruni.
Anayeyuka tumepishana naye jana Kariakoo.
From nowhere, elfu kayayuka. Kwa hiyo ananidanganya wazi wazi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba idea nyingi ambazo zinatumika kwenye ile memkwa ni idea za kufikirisha na sio za kuchekesha.
Sio za kushangaza, sio za kuchekesha. Pale unamshangaza mtu tu kwamba hiki kimekuwa hivi, akasema ha? Mbona jeneza liko darasani? Ha? Umeelewa? Kwa hiyo ni idea tu ya mtu na anafanya. Yaani ni kwamba hatukatai kwamba mtu anaweza akashindwa kuangalia. Mtu sana anaona kitu kipya, hata kiangalia angalia, lakini siku nyingine hata akikosa anaona sahihi tu kwamba jua walidanganya vile na watadanganya kesho. Lakini mtu kama anapata message lazima akimbilie awai.
Kuna ile niliona watu walioji sana ile mama na mtoto wanaingia mpaka darasani kumfata baba yao ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Yaani wanaingia pale darasani bila kupiga hodi. Niliona watu wakahoji sana kuhusiana na hiyo idea hiyo uncle.
Mimi wewe nakwambiaje? Nakwambiaje? Hasa kama kipande hiko mimi sijaona na mimi sijaangalia sana. Lakini kwa kuangalia tu kidogo tena na kuangalia hivi nikagundua kwamba kuna vitu vingine watu wanafanya, wanatumia gharama kubwa, lakini kitu kinachowakilishwa ni kitu kidogo sana. Kuna moja sisi tumepiga na nani na Masao huyu. Inataka kufanya hivyo, lakini kidogo yeye yenyewe ina historia kidogo tofauti. Naona ikitoka itakuwa na mashiko. Nafikiri sio ameweka serikali mpya ya Masai Mtata ataitoa nafikiri hivi karibuni. Serikali mpya na yenyewe naye katengeneza kama uniform hivyo nini. Hiyo ipo kama nikiangalia idea yake inaendana na hiyo. Lakini sasa nakuta kuja kuangalia kwamba meseji za umu zina ucheshi kuliko za kule. Kule kwanza mtu mwingine anakuja pale sio mchekeshaji the way, hata ukimwona physical appearance yake, muonekano wake sio mchekeshaji, lakini anabebwa na ile nguo aliyovaa kwa sababu ni sare, basi anabebwa na nguo na mandhari basi, lakini yeye mwenyewe empty, hana kitu.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa Steve Mweusi huyu? Nini ambacho unamshauri kama brother, kama ndugu yako Steve, nini ambacho unamwambia?
Zamani michezo ilikuwa inanoga kwa sababu idea ndio ilikuwa zinazichukua juu. Sasa madini unayakomba juu, bado sio kuchimba sana chini. Unajua maisha yanafanana. Zamani almasi watu walikuwa wanaokota, wengine wanachezea bao, wamekaa zile almasi kabisa wanachezea, hawajui maana yake. Kwa hiyo zilikuwa zinamwagika. Lakini baada ya kujua nini maana yake, hukujua zipo zinaingia kwenye shimo mpaka wengine wanafukiwa na udongo. Sawa sana sana sasa hivi utunzi, zamani tulikuwa tunaigiza tu baba na mama hivi ni tumepita kwetu tukaja tumekuja, wengine wakaanza ubunifu wa majini sijui nini, umekwenda. Kwa hiyo utunzi atakiwa kichwa kiumie. Upate kirahisi material, lazima uumize sana, na unachanganya vipi ili kumfurahisha mtu. Ndicho hicho kilichopo. Hasa wengine kinawashinda. Ndio maana kuja naona bora nifanye hivi, tukubaliane kichwa kimechoka na wanakubaliana, tutenge tufanye hivi tufanye hivi. Bila kuifanyia mapitio, bila kufanya nini. Baadaye mnaicheza, lakini baadaye mnakuja kugundua kwamba tunachekesha.
Baadaye hiyo ndio utagundua kwamba mlikuwa mnachekesha.
Hapa hamna kitu hapa, tuko tuna waste time tu, hatueleweki. Yeah.
Hey, umeongea mazito sana, umenipa kodi nzito sana bwana anko. Lipi la kuambia mashabiki ambao wanapenda movie zako, lakini pia wakumbushe kwamba kuna kazi mpya ambayo umeitoa iko sokoni?
Mimi niseme tu mashabiki, mtapata kitu kulingana na mazingira yenu mnayoishi, na mtapata message kulingana na mazingira yalivyo. Otherwise kuiongeza juu kugumburusha pale kama kwenye tatizo, natakiwa sisi tukugumburushe kama kuna kitu fulani kwako wewe ukijui, sanaa itakufundisha wewe, tukakwambia bwana hivi na hivi, hivi na hivi, we mama we, huyo usigeli anaweza kutembea na mumeo. Yaani kwa jinsi sisi tutakavyocheza, lakini hatukwambii, ila kama una kichwa utaelewa. Umeelewa? Kwa hiyo natakiwa uwafanyie watu kitu ambacho Kinawasaidia na elimu iwafikie waweze kufanya. Kwa hiyo vitu vinakuja very soon na vitu vizuri, na safari nataka nipige kote kote kuanzia nyimbo hizo, comedy zenyewe za short short cut hizo za nini za vipande vipande hivyo, na story nzima ikiwa series pamoja na single single hizi za story. Yeah.
Safi. Watu wamekusikia unatema madini yote haya. Kuna mtu hajui Bambo mpaka sasa hivi ana miaka mingapi kwenye kiwanda cha filamu. Yaani anajiuliza, hebu mwambie, mueleze.
Mimi bwana, mimi katika sanaa rafiki yangu si nikwambiaje yani. Kwa sababu mimi sanaa nimeanza toka nyumbani. Kwa hiyo ukichukulia kuja kuianza Kaole rasmi mwaka 99 mpaka hii peke yake sijui napata miaka mingapi. Ile ya kuonekana kwenye TV, achana na ya huko nyuma. Ile ya kuonekana kwenye TV kuanzia 99 mpaka leo miaka mingapi?
Miaka 27 hiyo.
Kwa mimi kwenye upande wa sanaa nafikiri kupita hiyo 27 mingi tu.
Kama 30 na kitu hivi. Bwana, mmesikia miaka yake hiyo 30 na kitu. Ambayo ameishi kwenye kiwanda cha filamu kwenye kazi yake ya uchekeshaji. Sasa msisikia anamwagika hivi mkawa mnajiuliza inakuwaje inakuwaje. Mtu pigie bwana ile, hajasikia yale maneno yako yale kinyumbani nyumbani yale. Watu hawajasikia ule ulimi wanakwambia una ukilema kwenye ulimi.
Kama kawaida ndugu yangu, ndugu zangu, hakuni shido, tuko pamoja. Na hapa tunapata pata mawili matatu kutokana na kwamba kujulikana na ile ujenero wa kazi zangu. Lazima niwaambie jamani, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Tulianza siku za nyuma, sasa hivi wengi tunakwenda na watu wanakwenda vizuri. Kwa hiyo inalipo. Mzazi ukimwona mwanao anapenda sanaa, jitahidi tumkazie kwamba shule pia asiache, lakini sanaa naye afanye. Huwezi kujua, ajira zenyewe chache sasa hivi. Wengi wamebahatika, wengine wanakosa, na kila sehemu ndivyo kulivyo. Mwingine anaweza akasoma ategemee kwamba anaweza kupata akaajiriwa, lakini wako kwenye degree, wako kwenye diploma, wako kwenye PhD, bado wako nyumbani wanashona viatu. Kwa hiyo akiwa na kipaji cha ziada cha pembeni, basi Mungu anaweza akamvushia huko huko ufemasi wake ukamfanya apate kazi. Asante sana.
Hello. Bana, noma sana. Mimi naitwa Chance, nyuma ya kamera naitwa Ali J Worldwide. Hii ni 7 Media. Asante kwa muda wako. See you next time.